Ndani yako. Ukishapokea uzima ndani yako, you are good to go.
Amen.
Wakati Petero alipokuwa akiomba akiongea na wale watu wa habari njema ziletazo amani kupitia kwa Yesu Kristo, wakaanza kujazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea lugha mpya, wakaanza kutabiri, wakaanza kuomba, wakaanza kunena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Roho aliingia ndani yao akawabadilisha wakawa vile Mungu anavyohitaji.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo, uongee mamlaka ndani yako.
Amen.
Ikishaingia ndani yako, utaanza kufanya miujiza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Utaanza kufanya njia mahali hakuna njia, maanake Roho wa Bwana yuko ndani yako.
Amen.
Petero akihubiri tu akaanza kujazwa, wakaanza kujazwa.
Yes.
Biblia imesema akawa akihubiri habari njema za Yesu Kristo ziletazo amani ya Bwana.
Ndio. Amen.
Amani ikiingia, furaha imeingia, furaha imeingia, baraka zimeingia, na umepokea utulivu.
Imeingia. Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Roho wa Bwana.
Ninakupenda milele.
Mm.
Bwana, ninakupenda milele. Roho Bwana, ninakupenda milele. Roho Bwana, ninakupenda milele.
Asante Bwana majeshi, thank you Jesus. Inamishe uso wako chini. Asante Bwana majeshi, thank you Jesus. Thank you my Father, thank you my Redeemer, thank you my Father. Kondoo wako ukajaza Roho Mtakatifu.
Wanawake wanatembelewa sasa. Oh, thank you my Father, thank you my Redeemer, thank you my King of Glory. Asante Bwana majeshi, asante Mtakatifu wa watakatifu, asante Mungu mwenye uweza, asante Mungu mwenye mamlaka, asante Mungu mwenye neema. Pokea sifa na ukapokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, thank you my Father, thank you my Redeemer. Asante Bwana majeshi. Asante Bwana Yesu, nakupenda.
Nakupenda, nahitaji Roho Mtakatifu akaingia ndani yangu, akanipe uzima, akanipe amani.
Ninahitaji Roho Mtakatifu akaingia ndani yangu, akanipe uzima na akanipe amani. Naomba akanifundishe katika neno lako, katika njia zako, nikakujue, nikakutambue na nikakuone ukitenda kazi katika roho yangu na katika maisha yangu.
Naomba akanifundisha katika neno lako, katika njia zako, nikakujue, nikakutambue na nikakuone kitenda kazi katika roho yangu na katika maisha yangu.
Na Roho Mtakatifu, naomba ukanisaidie na useme amen.
Ee Roho Mtakatifu, naomba ukanisaidie. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu mwenye mbingu, Mungu wa rehema, nimeshuka chini ya kiti chako cha rehema, nimeshuka mbele ya kiti cha enzi Bwana majeshi, nikiwa na kushuka ili ukapata kuinuliwa Bwana majeshi.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Jehova napungua ili ukapata kuongezeka kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya huduma langu Bwana mabwana, hata kwa ajili ya kanisa na madhabahu yako, hata kwa ajili ya wateule wako walio mbele yako Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio Baba. Yes. Ndio.
Baba, umetuambia hatuwezi bila Roho Mtakatifu, hatuwezi bila kuwa na nguvu zako Bwana majeshi, maanake ni mpaka Yesu Kristo my Father, mafuta kwa mwanzo wa nguvu za Roho Mtakatifu, hivyo akaweza kuponya na kufungua my Father, na akaweza kukomboa na kutenda makuu na hata maajabu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Baba, naomba katakase wateule wako, naomba katakase watumishi walio katika nyumba lako my Father.
Ndio. Yes.
Bwana majeshi, ukatakase hata wale wanahuduma, ili ukapate kuwajaza na Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes.
Bwana majeshi, ukapewa mafuta mapya, ili wakapokee nguvu na uwezo wa mamlaka kwa ajili ya kutenda kazi katika nyumba lako, kwa ajili ya kutumika katika madhabahu yako, kwa ajili ya kutumika Bwana majeshi chini ya ufalme wako my Father, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio Baba. Yes. Ndio. Ndio Baba. Yes.
Asante Bwana majeshi kwa kuwa utaenda kuwasaidia na utaenda kuwatia nguvu.
Asante Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Pokea sifa zote na ukapokea utukufu wote tangu sasa na hata milele, na mtu aseme amen.
Ndio Bwana. Yes. Amen.
Na useme amen, na useme amen.
Amen. Amen.
Inua tu mikono yako juu. Thank you Jesus, thank you my Father. Naachilia mamlaka mapya, naachilia uwezo mpya, naachilia nguvu mpya, naachilia kibali kipya, naachilia mafuta mapya katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio Bwana.
Pokeeni mamlaka ya Roho Mtakatifu, pokeeni nguvu za Roho Mtakatifu, pokeeni uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yeah. Yes.
Anza kupokea roho ya uzima ndani yako, anza kupokea roho ya amani, anza kupokea roho ya baraka, anza kutengenezwa upya katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Thank you my Father, thank you my Redeemer, thank you my Father.
Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana.
Sante Bwana majeshi, thank you my Father.
Asante Yesu. Asante Baba.
Pokeeni ndiyo sasa, inatembea kila kona, in the mighty name of Jesus Christ.
Yes. Asante. Yes.
Asante Bwana majeshi, wengine waliongea kwa lugha mpya, in the mighty name of Jesus Christ.
Asante Bwana. Yeah. Yes.
Maanake Roho aliwasaidia, maanake Roho aliwajalia.
Yeah. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, pokeeni kuongea na lugha mpya wanahuduma, manabii, pokeeni kuongea na lugha mpya katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. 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 Yes.
My Father, my God, pokeeni mamlaka mapya manabii, manabii pokeeni nguvu mpya, waimbaji pokeeni nguvu mpya, intercessor pokeeni nguvu mpya, wachungaji pokeeni nguvu mpya, wainjilisti pokeeni nguvu mpya, watendakazi pokeeni nguvu mpya, wanakomiti pokeeni nguvu mpya, wana wa mama pokeeni nguvu mpya, wazee pokeeni nguvu mpya, vijana mkapokee nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. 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 Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Asante Bwana majeshi kwa kuwa umetenda mfalme wa amani.
Asante Bwana. Ndio Yesu.
Pokea sifa zote na kupokea utukufu wote tangu sasa na hata milele.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe na tena. Amen.
Baba, nabarikisha watumishi wako my Father, nabariki wachungaji, nabariki wanahuduma wote my Father.
Ndio Baba. Yes.
Mfalme, nabariki wale intercessor, nabariki manabii, nabariki mitume katika nyumba lako.
Ndio. Yes.
Mfalme, nabariki wale waimbaji, ninawabarikisha wote wanaohuduma wanaotenda kazi katika madhabahu.
Ndio. Ndio Baba.
Mfalme, wakapata kupokea anga jipya, wakapokea mbingu jipya na hata nchi mpya, wakapokea kibali kipya, wakapokea mafuta mabichi kutoka mji wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Yes.
Baba, nabarikisha watumishi wote wanaotumika Chini ya madhabahu Jehova.
Ndio. Ndio Baba.
Mungu kapate kuinua, Mungu kapate kuwasaidia, Mungu kapate kuwaendesha, na kapate kufunza katika njia yako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio Baba. Yes. Ndio. Yes.
Asante Bwana majeshi, kwa kuwa umesikia na umetenda, na hakuna aliye kama wewe.
Asante Bwana. Ndio Yesu.
Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, useme amen.
Ndio Baba. Amen.
Pigia Bwana sadaka zuri ya makofi baraka.
Hallelujah.
Haleluya. Kisha mwenzako ambaye umeshapokea kitu kipi?
Umeshapokea kitu kipya, umepokea power ya Roho Mtakatifu kutoka mbinguni.
Ambaye umeshapokea power ya Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Sasa anza kufanya miujiza.
Anza kufanya miujiza.
Haleluya.
Amen.
Anza kufanya Anza kufanya miujiza.
Miujiza. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ningekuwa wewe, ningekuwa nimesha inua simu na niambie Mungu kabla nifike kwa nyumba nipokee 1,000. Haleluya.
Amen.
Inatendeka hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada alikuja hapa jana wakati wa practice na jioni, na akapata nimefunga zipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakaa na mwenzake ndio akaamua kurudi. Haleluya.
Amen.
Sasa akikuja kunipigia simu akaniambia nilipotoka kwa mlango tu nilimwambia nilikuwa nifungua nikaenda mahali pengine nikachelewa. Haleluya.
Amen.
Akaniambia nilikuwa akienda kwa njia akaokota 1,000 kwa njia.
Amen.
Akaokota nini?
1,000.
1,000 kwa njia akienda nyumbani.
Moja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikuwa ameachiwa 50. Kukuja hapa hakuja bure. Mungu akamlipa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nakwambia usinungunike hata ukipata kumefungwa.
Yes.
Wewe shukuru ukiwa pale nje, naombe Bwana ametenda.
Ndio. Amen.
Niruhusu mtumishi wako nirudi kwa nyumba nikiwa na amani.
Yes. Ndio.
Utarudi na baraka yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ikawa siku ya Friday nilikuwa nimeambia watu, wacha kutegemea mume wako, wacha kutegemea kazi.
Amen.
Tegemea Mungu atakupa kile unahitaji.
Amen.
Unaweza tumiwa na mtu wrong number, zinaweza kwa akaunti yako.
Mm. Amen.
Unaweza kopeshwa na mtu ama upewe na mtu kulipe nyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ama uokote chini.
Yes.
Na yeye akawa mmoja wa wale waenda kuokota chini. Na ilikuwa ni Friday na ameokota Saturday.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimekwambia ukitoka hapa urejee kwa nyumba, hiyo simu yako ingie pesa.
Amen.
Ingie nini?
Pesa.
Hiyo simu yako ingie pesa.
Pesa.
Memo zako pesa.
Pesa.
Yes, ingie pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata jana mimi nilifanya hii muujiza, niliingia kwa gari pale town. Na simu yangu haikuwa na pesa. Haleluya.
Amen.
Nikaambia Mungu kabla makanga nifikie. Makanga afanye nini?
Nakufikia.
Afike kwa ile jini namba nimekaa, hiyo simu ingie pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipe makanga zinatia mkosi. Wewe uko pastor uko na suti nzuri lakini hauna pesa. Wewe wana pastor wa pema. Shetani ashinde. Sasa hiyo gari iko imeanza, ana akanitumia 300. Haleluya.
Amen.
Ikianza kabla ifike pale City Stadium, Charity akaweka 200. Haleluya.
Amen.
Ikifika kwa nyumba ya Mungu akaweka 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. That is the miracle working power nimetia ndani yako.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa pesa zote nilikuwa nimetumia kwenda na kurudi, Bwana akaniregeshea.
Amen.
Na sikuogopa Mungu, sikuogopa mtu.
Mtu.
Mimi nakwambia nitumie. Sikumwambia nitumie, hata hapo niambia ni za nini. Mimi naona imeingia pesa. Nikasema thank you Jesus. Kazi yangu ni thank you Jesus.
Jesus.
Thank you Jesus.
Amen.
Nikifika pale stendi na hiyo mama akanipigia simu, "Kimbaba, nimeokota 1,000. Neno lako ni dhahiri." Na nilikuwa na 50.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nimeenda kuoja church, nikapata kumefungwa. Nikamwambia kumefungwa, nilikuwa ni hata sasa hivi ndio nakuja. Ah, nimesharudi lakini Mungu ameshanitendea. Mungu ameshanitendea.
Tendea. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa is a miracle in God.
Amen.
Hiyo power ndio nimetia ndani yako.
Amen.
Hiyo ilisaidia pastor akajifungua na less than 2 hours. Na alikuwa ameambiwa 2 weeks. 2 weeks. Yule kinywa iliongea 2 weeks ndio imemwambia 2 hours.
Amen.
Watu wamechanganyikiwa hapa. Tena nakwambia ultrasound kwa kule pesa za buku.
Amen.
Sasa hiyo natoa haraka haraka. Haleluya.
Amen.
Kwanza nimuuliza huyo mtoto anajifungua ni wangapi? Haleluya. Hao wameshajifungua na nenda makubwa na kula githeri kwa nini kupata wajukuu? Sasa hiyo anatufanyia ultrasound.
Hiyo pepo shindwe. Wewe ngojea mtoto, ngoja na wasiwasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo roho ya wasiwasi na ukiuoga ikuondoke. Wewe kaa hapo na wasiwasi ya nini?
Ondoke.
Nishaambia mtumishi hapa kwa madhabahu. Kanisa inaendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla Sunday ifike akawa kuna mtoto.
Mtoto.
Ako na mtoto less than 72 hours mahali pale akapokea mtoto na akaenda nyumbani.
Nyumbani.
Mungu akamtendea muujiza.
Amen.
Ukitoka hapo ikawa ishara.
Amen.
Hiyo simu nimesema ingie pesa unazohitaji.
Amen. Amen.
Sijui unataka ngapi mimi. Nimeachilia pesa kwa hiyo simu kwa jina la Yesu Kristo.
Simu.
Na useme naomba kabla tuketi chini unipe huyo mtoto sasa, nimdedicate tu.
Amen. Amen.
Tukiwa tumesimama tu hivyo, kwa kuchoka naona unaweza kuketi chini. Tusaidiane. Utamsaidia ujareti niambiwa mwingine muonyeshe kuleta mtoto. Leteni wa mtoto tu mkiwa wanne, baba, mtoto, mama, mtoto na machalibi wawili. Mzazi usaidie mama jamaa. Maana nitangaza vacant sasa hivi. Nikantangaza vacant. Haleluya. Kuna wimbo unaweza kuimbia? Basi. Na iko wapi simu yake? Ah, mnaweza kaa kidogo basi hiyo simu. Maana yake alikuwa amesema hiyo wimbo nisongeshe hivi tu. Na kumaliza namaliza tu haraka tu. Unaona kufikia watu.
Samueli, Samueli, Uka Samueli uthũkũme. Samueli, Samueli, Uka Samueli uthũkũme. Samueli nĩweanie na kĩkĩo kya Mwĩai, athũkũma Ngai Mwĩai matukũ onthe ma thayũ. Daudi mwana wa Yese ũla wasakũĩtwe nĩ Mwĩai, etĩkĩw'a mauta nĩ kamwana Samueli. Samueli nĩweanie na kĩkĩo kya Mwĩai, athũkũma Ngai Mwĩai matukũ onthe ma thayũ. Daudi mwana wa Yese ũla wasakũĩtwe nĩ Mwĩai, etĩkĩw'a mauta nĩ kamwana Samueli. Samueli, Samueli, Ũka Samueli ũthũkũme. Samueli, Samueli, Ũka Samueli ũthũkũme. Iveti mbingĩ syũthĩnaa ona ingĩ ikakw'a ngoo, nũndũ wa ũlea ũsyaa ikona.
Haleluya. Na tuseme Bwana Yesu awabariki.
Bwana Yesu awabariki.
Useme amen.
Amen.
Nimeshasoma yale maandiko matakatifu, nimeshawapa yale mashauri katika kumlea yule mtoto. Amen.
Amen.
Hatubatizi mtoto, mtoto na dhambi. Tunamkabidhi katika mikono ya Bwana ili Bwana akapate kumlea, akapate kumchunga mpaka wakati atajiamulia mwenyewe, atajua kutenda mema na kutenda mabaya. Hapo ndipo atakapokuwa na kubatizwa. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wana confuse, wanasema tunaomba dedicate watoto, watoto walibatizwa. Hatubatizangi kama hawajafika umri wa kujua kutenda mema na mabaya, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Tumesema ni wajibu wetu kama wazazi kulea huyu mtoto kwa ile njia inastahili, katika njia ya kumcha Mungu, katika njia ya kumtegemea Mungu na kutembea katika njia za Bwana, ili Bwana akawa pamoja naye katika maisha yake yote, akamlinde na akamtenganisha na kila mitego na kila anasa, akamtenganisha na kila dhambi na kila maovu na kila unajisi wa kiulimwengu. Haleluya. So kuikaa naye mtoto ama wazazi wake, mko na kibarua ya kumlea vizuri.
Amen.
Sio kumpa chakula peke yake ama mavazi ama mahali pale kumpa pesa, lakini kukaa chini na yeye na kumshauri kulingana na maandiko matakatifu, kulingana na Biblia.
Amen. Yes.
Mnamuonyesha njia za kwenda kanisa, njia za kuomba, njia za kusoma hii neno, njia mahali pale za kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Vile Samueli alipoelewa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, akalelewa pale na Eli akimjua Mungu akimtumikia Mungu, ndiposa mahali pale akainuliwa kuwa nabii wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Mm. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
So kabla nikapata kupokea huyu mtoto, nataka mkapate kunijibu hiyo swali nimesema. Je, ni kusudi lenu kumlea huyu mtoto katika kicho na maarifa ya Mungu?
Ndio.
Ndio.
Nanyi mtaishi kwa njia inayopendeza Mungu
Ndio.
Ndio.
mkiwa katika nyumba lenu na kule mnamoishi, mtakaa maisha ya kumcha Bwana pamoja na mtoto,
Ndio.
Ndio.
mtamuonyesha njia ya kuja kwa kanisa ama ni kwenda kule kwa kilabu.
Ndio.
Ndio.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo bila kuwa na kikwazo chochote, manake wamekubali hiyo ni kazi yao na ni jukumu lao. Sasa nataka nitekeleze sheria ya Mungu ile alipoagiza Musa ama wale watumishi mahali pale mbele, Mathayo kifungu kile, Luka chapter 2.
Luka kifungu cha 2 kuanzia mstari wa 27. Basi akiongozwa na Roho Mtakatifu,
Basi akiongozwa na Roho Mtakatifu,
Simeoni aliingia hekaluni na wazazi wa Yesu.
Simeoni ama kuhani wa Bwana aliyekuwa wakati ule na alikuwa ni mzee, akawa akiongozwa na Roho Mtakatifu akaingia katika hekalu.
Amen.
Hapo anajua Yesu analetwa katika hekalu na wazazi wake, lakini maanake Roho wa Bwana alikuwa anakaa ndani yake.
Amen. Amen.
Yule Roho akamuongoza Simeoni akaingia katika hekalu, na wakati alipoingia, nao wazazi wa Yesu ambaye ni Yusufu na Maria wakaingia pamoja na mtoto Yesu kwa madhabahu ya Simeoni.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Na wazazi wa Yesu walipomleta hekaluni mtoto wao
Nao wazazi wa Yesu walipomleta hekaluni mtoto wao
ili wamfanyie kama ilivyotakiwa na sheria,
ili wakafanya kama vile ilivyotakiwa na sheria,
Simeoni alimpokea mtoto Yesu mikononi mwake,
Simeoni akapokea mtoto Yesu kwa mikono yake.
mikononi mwake, huku akimtukuza Mungu akisema,
Simeoni akamtukuza Mungu na akasema, sasa Bwana umetimiza ahadi yako,
sasa Bwana, umetimiza ahadi yako, umruhusu mtumishi wako aende kwa amani,
umruhusu mtumishi wako aende kwa amani,
maana kwa macho yangu nimeuona wokovu ulioleta,
maana kwa macho yangu nimemwona wokovu ulioleta,
ambao umeutayarisha uonekane na watu wote,
ambao umetayarisha ukapata kuonekana na watu wote,
mwanga utakaowaangazia watu
mwanga utakao kuangazia watu wa mataifa
wa mataifa na utukufu wa watu wako Israeli.
na utukufu wa watu wako Israeli. Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana akambariki huyu mtoto, akampe maisha ya baraka, maisha iko na amani, maisha iko na afya na uzima ndani yake.
Amen. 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 Amen.
Maisha kwa utukufu wa Mungu, na akapata kuwa juu ya mtoto siku zote za maisha yake ya kuishi mahali hapa duniani.
Amen. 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 Amen.
Nanyi wazazi wake msiwahi kosa fedha, msiwahi kosa utajiri, na msiwahi kosa mali kwa ajili ya kumlea mtoto, kwa ajili ya kumsomesha na hata kwa ajili ya kumweka maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asifiwe na atende. Amen.
Bwana akawape hekima na akawape maarifa ili mkapate kumlea vizuri katika ile njia inayostahili, kwa ajili ya kumcha Bwana na kwa ajili ya kumtegemea Bwana siku zote za maisha yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asifiwe na atende. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia, Mungu wa rehema, nimepokea huyu mtoto Samueli mikononi mwangu maibada, nikiwa kuhani na nabii katika madhabahu, kutimiza sheria ulioagiza Musa na wana wa Israeli, ya kwamba mtoto atakapotimiza miezi 9 mikononi Bwana majeshi ataletwa katika nyumba lako takatifu maibada, ili akapata kupenda katika mkono wa kuhani, naye akapata kumbariki katika madhabahu matakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio Bwana.
Baba, naomba ukabariki mtoto, ukampe maisha mazuri, maisha iko na afya ndani yake, maisha iko na uzima na kibali, maisha iko na baraka na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Yes. Ndio. Ndio Bwana.
Baba, namtenganisha na magonjwa, namtenganisha na laana zote za kizazi, namtenganisha na connection zote za ibada za giza katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Baba, namuunganisha na kanisa lako, namuunganisha na madhabahu yako matakatifu.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Baba, namuunganisha na mbingu zako, namuunganisha na ufalme wako na malaika watenda kazi mbinguni.
Yes. Ndio. Ndio Bwana.
Jehova, namuunganisha utukufu wako ili ukamfike nguvu na uwezo kutoka moja mbinguni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Sasa naomba kwa ajili ya wokovu wako, ukaachilie uzima ndani ya mtoto.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Bwana majeshi, ukaachilie ukombozi na ukapata kuachilia mamlaka ya baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio Bwana.
Msaidie kwa ni Mungu na ukamtende mema nako na zaidi.
Ndio. Ndio Yesu.
Asante Bwana majeshi, maanake atakuwa ni mwanga juu ya mataifa.
Asante Bwana. Ndio Bwana.
Bwana majeshi atakuwa ni wokovu katikati ya hii familia amezaliwa maibada, hata kwa ajili ya mataifa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Bwana akamfanya akapate kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo, akawa baraka Bwana majeshi kwa ajili ya wazazi wake, hata kwa ajili ya madada zake, hata kwa ajili ya familia yote, hata kwa ajili ya kanisa la Bwana na kwa ajili ya taifa la Kenya lote katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes. Ndio Bwana.
Asante Bwana majeshi, uko tena kumsaidia na utaenda kumchunga na utaenda kumlinda.
Asante Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Pokea sifa zote na ukapokea utukufu wote.
Pokea Yesu. Ndio.
Na mbarikishe mtoto kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, na useme amen.
Ndio. Yes.
Na usemeni akabarikiwe na akaone Mungu mkubwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Akabarikiwe, akaone Mungu mkubwa kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen.
Amen.
Nimesahau kushika mtoto jamani. Haleluya.
Amen.
Nipe hiyo karatasi. Basi Samueli niangalie vizuri. Shikilia tena. Wewe mtu wa furaha, mtu ako na amani, na mtu ako na baraka.
Amen.
Kwa hiyo mikono yako. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mungu akufanye kuwa mtumishi wake, ukaokoe watu wengi.
Yes. Ndio.
Semeni akaokoe wengi.
Aokoe wengi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Semeni akaokoe wengi na akawe nuru kwa mataifa.
Aokoe wengi na akawe nuru kwa mataifa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Yesu tena tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na bariki hawa wazazi, ni mume na mke, Bwana majeshi.
Ndio. Yes.
Mungu arehemu, akaone mkono wako, wakaone wema na kibali chako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Mfalme ukapata kuongoza na ukapata kuwalinda katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Mfalme ukapata kuwatenganisha na kila mitego na kila majaribu ya dhambi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Yes. Ndio.
Wakae maisha kwa utakatifu, maisha ya kukupendeza Bwana majeshi, maisha ya kutumikia maibada katika madhabahu matakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Asante Bwana majeshi kwa kuwa utawalinda kwa mja mbinguni, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, useme amen.
Asante Bwana. Ndio Yesu. Amen.
Makofi ya baraka kwa Bwana Yesu.
Amen.
Mimi nimeshaachilia baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hamtakaukiwa, hamtakosa fedha, hamtakosa chakula, hamtakosa malazi, hamtakosa mashamba na magari na vitu vizuri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na katika huduma ya Bwana utatumika na amani sasa, na Bwana atawainua anga ingine katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen.
Amen.
Wakama wanasemanga mtu naye idanze ndoo.
Kazi kwa.
Amen.
Amen.
Na bwanako ako na haraka, mbarikiwe sana.
Amen.
Kama unasikia kuna joto sana, si mimi nataka hiyo joto. Unaweka Mungu abarikiwe na akainuliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Iwe na kwa jina la.
Sasa nimesha kabisa kutoka na kumweka wakfu. Mnaweza kumsalimia na kumuona mkijaliwa mahali pale. Kama ulikuwa na baraka kubariki, unaweza kubariki na mahali pale na Mungu atakubariki. Haleluya.
Amen.
Sijui nilikuwa nimeambia watu wa matu, ulikuwa na zawadi. Naitakasa hii zawadi ya mtoto huyu jina la Baba na Mwana na Roho. Sasa naweza kumkabidhi. Si mnashikania jamaa? Kwa nini mnaogopa? Semeni wakabarikiwe na wakaone Mungu mkubwa. Semeni njia za baraka zikafunguke mbele yao kwa jina la Yesu Kristo. Semeni njia za utukufu zikafunguke mbele yao kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Na useme amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawabarikisha wamama kama vile wameni vyema wakapata kubariki mtumishi wao pamoja na mtoto Samueli Maibaba. Wakati Yesu alipozaliwa, Bwana majeshi, Yehova ulituma mamajusi kutoka mashariki wakaleta dhahabu na uvumba na manemane katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia baraka za kifalme, naachilia baraka za kikuhani, naachilia baraka za kinabii juu ya huyu mtoto na mama yake, Mungu wangu, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Ndio. Amen.
Barikiweni sana na mko na Mungu mkubwa.
Amen.